Haya mtazamaji, tunaendelea mbele katika episode ya 31. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Na basi tunaanzia hapa walipoenda kumtembelea binti Shankai, wanapata pale familia yake
哎，是那么大哎。
我家又不是动物园，
haipo. Nyinyi mmekuja kufanya nini hapa?
大小是无所谓啊。不过这里治安怎样？
Si tumekuja kukutembelea?
是夫
Tatizo nini kwani?
哎，对了，干脆把他私加过。
Kwa nini hamjaja na Dao Mingshi?
为什么？
Hatujaja naye.
不会
Kwa nini? Au kwa sababu sehemu yangu hapa napoishi ni padogo sana.
可以做，
Kwanza mtanisamehe jamani, manake hakuna hata masofa ya kukaa.
干嘛叫一大堆人来？
Lakini si mbaya kwa sababu si mtaondoka muda sio mrefu.
在干嘛？怎么最近
Kwani wewe na Dao Mingshi nini kinaendelea?
他跟小智最近不是发
Inaonekana kama mambo yenu kama yalikuwa yanaenda vizuri, mara kidogo yakabadilika.
两个怎么样？
Shankai, labda wewe unajua kuna nini kinachoendelea. Akasema mimi hakuna ninachojua.
喝一点吧，不要一直问他这些问题。
Naomba hebu tuache kuuliza uliza maswali mengi jamani.
我去开门，你来了。
Nani huyo atakuwa anagonga saizi? Nani anagonga?
哦，啤酒不冰怎么这么难喝啊？
Hii bia mbona ina testi mbaya namna hii? Wote wakashangaa. Mama yake na Dao Mingshi kaja pale kawafuma bwana.
本来以为再也不会跟你，
Nilitaraji kwamba tutaonana mimi na wewe tena.
有件事情我一定要问你。
Lakini sasa naona kundi zima la watoto wangu wako hapa.
小资的母亲何董阿四都同时提出，
Sasa nataka nikwambie, mama yake na Yuanzi amekwisha amua kwamba Yuanzi atafunga ndoa na Dao Mingshi.
到什么时候你才肯罢休？
Sijui wewe ni mpaka lini utakuja kuelewa nilichokwambia. Akasema mama, kwa nini unasema hivyo? Sintarudia tena hii kauli binti, unanisikia?
母亲所教
Wazazi wako wewe inaonekana hawajakufundisha adabu inavyotakiwa, eh?
不 到的卑鄙手段，
Sasa mimi nitakufundisha nidhamu.
伯母，您
Lakini Mrs. Daoming, imekuwaje kwaje mpaka ukaja hapa?
有什么事
Wewe ulidhani inakuwaje kwaje mpaka mimi nimefika hapa? Na wewe unafanya nini hapa? Lei akabaki hana cha kusema.
我想阿斯跟小智的
Nadhani jamani, labda pengine mmepishana kidogo tu, mmeshindwa kuelewana.
会？我想你没有什么资格。
Hapana. Tena hasa wewe haupo katika nafasi yoyote ya kuniinulia kinywa chako mimi. Mama ni mkali.
说令尊令堂到渔村去生活了是吧？
Nimesikia kama nyinyi wawili mlikuwa eti mpaka mmeenda sijui kuishi wapi, mkawa mnavua na samaki huko.
把那1000万收下来不是很好？
Ile pesa dola milioni 10 niliyokupa ingeweza kukusaidia wewe kutatua matatizo yako yote.
将来
Unakuja kualika vijana wazuri kama hawa hapa, hauna hata vitu vya kuwaweka wakae. Binti alijisikia vibaya sana.
就把我
Akasema mama, sasa hapo ulikofika hapo, inaona sasa unanivunjia heshima
太婆
太婆
hapo.
怎么样？
We mzee vipi? Unaniita mimi mzee?
说你
Ndio wewe ni mzee. Tena ni mwanamke mjinga sana. Hivi kwa nini usifunge mdomo wako?
不就得
Wewe unashindwaje kumsupport mtoto wako wewe?
杉菜小姐
Unadhani hiki unachokisema labda kinakutengenezea mazingira mazuri kwangu?
居然用这种态。
Au unadhani binti unaongea na nani hapa? Unaongea na mtoto mwenzio?
在你的眼中，我只是一根杂草。
Ni kweli mimi mbele ya macho yako naweza nisiwe kitu chochote, lakini acha nikuweke wazi.
告诉你，你从来没有让
Mimi sijawahi hata mara moja kupelekwa pelekwa tu na mtu kama hivi.
是你的瞧不起你这个人，
Na haujui kilichoko ndani yangu hata kidogo.
最差劲的人，
Wewe ni mtu mbaya sana wewe mama, inaonekana wewe.
你 跟你的儿子，其他人一概不把。
Sasa mimi sitaki kupelekwa pelekwa na mtu yoyote, iwe wewe au huyo mtoto wako. Niacheni niishi kwenye dunia yangu mimi. Binti aliamua kufunguka. Huyo ndo Shankai sasa. Mama ameamua kuja Uswahilini, kilichompata sasa. Kafunga na mlango kabisa. Sasa binti yale aliyoyaongea hata yeye mwenyewe hakutegemea kama atayaongea yote haya.
菜，
Shankai, pale umetisha.
表情，
Umeona jinsi ambavyo lilivyomshuka.
杉菜是杂草。
Shankai, I say wewe ni dhahabu mchangani. Yaani kwa kweli umetuonesha ujasiri wa hali ya juu sana. Sasa hawa vijana wote wanajuaga kwamba hawawezi kumuinulia mdomo yule mama.
我也气不过，
Sasa leo akapata kiboko yake.
啊，
Jamani tukaeni hapa tuendelee kupiga stori zetu.
手
Wakaenda kuketi zao pale, stori zinaendelea.
会在一起太久，没想到竟然这么快。
Kwani ni kitu gani kimempata mwanae?
接下来你该怎么办？
Sasa Shankai, umepanga utafanya nini? Inaonekana mama yake Dao Mingshi hakukubali kabisa.
我们的
Na leo yuko sawa. Inabidi sasa tufikirie njia nyingine.
我
Lakini hata hivyo nyinyi hamkupaswa kukimbia kule nyumbani.
就要越坚强，我会发挥杂草的精神，跟他奋
Mtu yoyote yule anayeonyesha nia ya kutaka kunishusha mimi, sintakuwa rafiki yake hata kidogo.
对方可是旅馆业的女强人，更何况是整个道明集团的皇太，
Lakini huyu mama anajulikana wazi, yani hata mume wake anamjua.
一样。
Ni mtu ambaye anatumika zaidi katika kucontrol biashara zao tu.
会吹灰之余就把你击垮。嗯，
你们说只，
Haya basi uwe makini. Mwambia lakini nyinyi si mko hapa, mko kwa ajili ya kunisupport.
反正我是绝对不会认。
Sasa ni kitu gani hichi mnachojaribu kuniambia?
我们只是想知道你有什么具体的做法。
Tulihitaji tu kujua mipango yako na mikakati yako ikoje.
哎，
我，
Binti akashangaa.
你们什么？
Hivi nyinyi mna matatizo gani jamani?
跟阿四交往，你觉得怎样？
Vipi utaendelea kutoka na Dao Mingshi au itakuwaje?
不错，独生儿子弃婚，引起两个女人的战，
Hapana. Basi hilo ni wazo zuri sana. Lakini mimi nashauri angeendelea kutoka na Dao Mingshi.
帮，
Mama si hataki.
什么啊？
Wewe endelea kuwa na mwanae hivyo hivyo. Kweli jamani.
那就赢定了。
Hiyo ndo itakuwa ndio ushindi wenyewe sasa.
恐怕太扯了吧？太后根本不会要那小孩。
Yule mama yani akiamua kumpangia mwanae kitu anakaa kwenye msisitizo kweli kweli.
你
请问一下哈，我什么
Hebu samanini kidogo. Hivi labda nilivyozungumza naye nilikuwa nimetoka katika hali yangu ya kawaida kabisa eh?
可不可以？有 没有机会？
Wakamwambia ndio. Natamani arudi tena nimpe tena.
都看到，
We acha we, unataka kurudia tena?
说出口，就没有什么好挽回的，没有什么好怕。
Haifai tena ubishane naye. Kile ambacho umefanya leo kinatosha.
玩的是你，就算今天你没有跟太后正面冲突，
Na si vyema kutengeneza vita kati yako wewe na mama mkwe wako. Kuna kesho eti.
我们都一定会尽量帮你的。
没错，你要加油，我们都在你这边，我们会支持你。
Basi waliamua kupiga kinywaji chao wakiendelea na stori zao pale taratibu taratibu namna hiyo.
选择，我还是宁可
Binti akaanza kusema sasa kimoyomoyo, inaonekana hapa sina namna nyingine, ni kusikiliza tu basi ushauri ambao nimepatiwa hapa.
总是能让残酷的母亲
Anasema kila nikiangalia huyu mama jinsi alivyokatili, naanza kujiuliza jinsi gani ambavyo Dao Mingshi amekuwa katika mikono yake.
迷色，还是想把认真，人生硬碰硬。
Lakini kwa nini basi nashindwa kutulia? Kwa nini niibue vita kati ya watu hawa hasa katika familia hii nzito namna hii? Haya, huku na huku mtazamaji, ilifika muda sasa wanatakiwa wasepe zao.
我在想啊，的话，我觉得姐
Jamani, hata hivyo hadithi ya mwenzetu inatakiwa iishe vizuri. Sasa sijui huyo Shaozi anaishiliaje.
交往
Lakini unadhani itakuwa busara kweli Shankai akiendelea kutembea na kijana wetu Dao Mingshi?
吗？有句老话说，我们都知道，
Sasa hizi ni story wanapiga wenyewe kwa wenyewe taratibu.
不适合用在我们几个人身上吧。不要想那么，
Akamwambia wewe usijali, sisi tutapata ufumbuzi tu. Lakini Lei anaonekana na mawazo mengi sana.
你觉得现在会是什么情况？
Mawazo tele yamemjaa.
不理解累的心情啊！我现在不是在阿斯那，是，
Sasa jamani, tunafanyaje? Mwanake mwenetu inaonekana kama mambo yamemzidi.
喝点东西吧。
Haya jamani, tutaonana basi. Haya, wakati huo basi tayari ni jioni.
把那租的地方，还有他附近整排房子都给我买下。
Huyu mama akaenda kumwambia mfanyikazi wake, nataka kununua mtaa wote ule ambayo yule mchawi anaishi pale. Hampendi kweli yule binti Shankai. Sasa nataka kununua mtaa mzima ili kusudi amfukuzie mbali.
他在我姐哎呦，大概是这样子。
Jeuri ya pesa.
哎呦，先放开我，好痛！哦，我们昨晚本来就要找你跟你说这件事，可是怎么找都找不到。
Tulitaka tukusumulie wakati tumerudi tu jana usiku.
以他这种
I say, mama yako kumbe anajua hadi mahali ambapo Shankai anaishi.
一个人住，他在明你妈妈
Unajua sasa hivi Shankai anaishi peke yake.
讲。
Kwa hiyo inabidi kivyovyote mwanangu tumsaidie Shankai.
不用，
Itabidi tuwe tunaenda mara kwa mara kumtembelea.
哦，你们不准去哦。一个单身女孩子跟你们两个大蟑螂在一起，比跟我妈在一起还危险。
哇，
Halafu kuwa karibu na nyinyi ni hatari sana mkiwa karibu na Shankai.
兵啊，我管，反正你们不
Wakamuuliza kivipi? Nani anayetaka kujua kwa nini? Nyinyi hapana, si watu salama.
去哦。
好，我们都不
Kwa hiyo unaleta wivu labda kwa sababu tulienda na Lei eh?
勇的其实。
Au unaonaje basi ukienda kumtembelea leo usiku?
那么恶心的话，
Wewe naye nini? Unaanza kuongea vitu gani?
是啊，你自己说叫我去，
Kwani kuna tatizo? Yaani unataka kuniambia sasa niende kule kulala au unamaanisha nini?
哎，
Hapana, tunataka uende kule ili kusudi umlinde.
叫我当什么骑士？
Lakini ulisema kuna kitu kimetokea.
要去保护
Ndio uende ukamlinde sasa. Mama yako alienda pale akaletewa noma.
细胞生物，你们自己讲话莫名其妙，骂我单。
Sasa kwa nini hamkuniambia tangu wakati huo wote? Acha kuongea sana kaka, wewe jipange uende.
色人是你吧？怎么我？哎哎哎哎！我哎呀哎呀哎呀哎呀！
Haya mtazamaji, bado tunaendelea na burudani kama kawaida. Hakikisha una subscribe, hakikisha umebofya kengele, like, share, comment. Mambo ndio yanakuwa mazuri namna hiyo. Usiache kujiunga kuwa member Nenda kwenye profile ya channel hii mtazamaji, bonyeza palipoandikwa join, chagua kifurushi unachoweza kulipia na uwe member wetu permanent katika channel yetu ya YouTube hapa. Haya, hii ilikuwa ni mida ya jioni jioni, binti amerudi. Unaweza kukumbuka kwamba sasa hivi sasa yeye anaishi kibachela bachela. Anaishi mwenyewe. Kwa hiyo ndo alikuwa amerudi sasa hiyo jioni. Bado hana hata kochi moja. Maisha bado apeche alolo. Haya, wakati basi alipokuwa anaandaandaa japo ni nini atakula jioni hiyo, unaweza kuona alikuwa hana hili wala lile, amejiachia tu jioni hiyo, yuko zake peke yake. Palikuwa na baadhi ya vijikaratasi karatasi hapa na pale mezani.
妈写来的。
Hizi ni barua. Kwa hiyo akawa amefunua zile barua ili kusudi apate kuangalia ni nani amemwandikia.
亲爱的杉菜，你最近过得好吗？妈妈好想念。
Sasa hii ni barua ambayo basi kale katoto kamemwandikia kwamba amemmisi sana.
正在努力的活，
Yeye na mama yake wanaendelea vizuri.
还是暂时没办法寄生活费给你。
Tena kanamwambia kwamba akajaweza kumtumia pesa lakini anasema baba yako hayuko vizuri kihivyo sasa hivi, hajafanikiwa katika masuala ya uvuvi na kila mara anapoenda kuvua hafanikiwi.
省着点。那爸爸对于渔村呢，一上晕船不能，所以说我们根本没有什么收入。虽然如此，爸爸还是
Anasema hatupati pesa kama vile ambavyo basi familia ilikuwa inatarajia, na kwamba wana wasiwasi sana na wewe juu ya hali yako ya afya na kila kitu.
照顾自己。妈妈上。
Nasikitika kwamba hatuwezi kuwa pamoja hapo uliko dada yangu peke yako, lakini Mungu akijali tutakutana. Binti alipata uchungu sana kufuatia ile barua, jinsi ambavyo inamueleza yanayoendelea katika familia yake. Unaweza kuona alianza kuendelea kula pale taratibu taratibu. Basi unaweza kuona analia kwa uchungu kulingana na kwamba familia yake inaonekana huko walikoenda kwa mjomba wake, basi wanapitia hali ngumu sana sana sana. Unaona bana, wanapitia wakati mgumu sana sana sana. Kwa hiyo kwa haraka haraka binti ana wakati mgumu anapofikiria familia yake na yale mazingira ambayo basi familia yake inapitia.
黄先生，
Lakini hiyo jioni mwenye nyumba pia akawa amekuja pale. Aisee, unatakiwa kuhama hapa haraka.
为什么？
Akauliza kwa nini?
是不是因为我还没缴房？
Kuna kitu chochote labda nimefanya, mbona sijapitisha hata malipo yako?
一定马上拿来付。
Na hata tarehe ya kulipa kodi si bado?
不可能啦，房子给
Hivyo bado hujanielewa. Wewe huwezi kulipa kodi hapa.
不可能住，
Na hii nyumba tayari imeshauzwa, mimi nimemuuzia mtu mwingine.
就能搬走。这那几个月的房租，
Unanielewa? Lakini sasa hivi hii nyumba sio mali yangu tena.
不过我再拖了，我明天就请人。
Kuna mmiliki mwingine wa hii nyumba. Kwa hiyo mimi siwezi kukutetea tena. Wakati ule ulikuwa una uwezo hata wa kuchelewesha wakati wowote, lakini mimi nikakuvumilia.
啊。
Sasa hii nyumba imeshanunuliwa na mtu mwingine. Sasa una masaa mawili unatakiwa kuhama hapa. Tafakari hapo, binti ndo kwanza ametumiwa barua hiyo, ametoka kuisoma juu ya hali ya familia yake na uchumi wao jinsi ambavyo unaendelea kwa sasa, akiwa hajatulia vizuri. Sasa ndiyo hayo yanajitokeza. Kijana huku hana habari, Dao Mingshi hana habari ni kitu gani kinachoendelea. Jioni ile akiwa basi anajivuta taratibu, akiwa na mabegi yake, hajui wapi ya kuelekea kulingana na mambo jinsi alivyokwenda ndivyo sivyo.
我该怎么办？
Akaanza kusema sasa mimi nitafanya nini?
去夸下海口，老太婆过，今天就
Nitaenda kuishi wapi? Ni jana tu nimetoka kupigana na yule mama, leo najikuta sina pahali pa kwenda kuishi. Sasa maisha yangu yatakuwaje? Binti wa watu yuko barabarani, hajui aende wapi. Mazingira ambayo basi alikuwa akiyapitia yalikuwa ni magumu sana. Maisha yana mitihani mingi sana hakika.
为什么他会突然搬走？为什么？
Sasa kamuuliza mwenye nyumba, kwa nini amehama ghafla ghafla? Sasa mimi nitajuaje? Yeye ameshindwa kulipa kodi hapa na hii nyumba nilishasema imeshauzwa. Wewe mzee unanitania? Eh? Wewe ndio umemfukuza hapa ndani eh? Akataka kumtandika ngumi. Mzee alitoka haraka. Sasa nakutana na mzee mmoja Msukuma huyo. Ai, mzee anaogopa kupigwa. Mzee alichomoka haraka haraka. Sasa haraka haraka kutokana na ile hali ajui binti ameelekea wapi na anamhurumia kwelikweli kwa sababu anamjua mpenzi wake jinsi alivyo.
Jamaa akaamua sasa bora apige simu ili kujua labda pengine mpenzi wake atakuwa ameelekea wapi.
后请留言。
Sasa simu inaonekana imekuwa diverted kwamba ukipiga inabidi uache ujumbe, yani uweze kumpata mtu huyo moja kwa moja. Jamaa akaacha ujumbe kwamba mimi Dao Mingshi nakutafuta, sijui utakuwa umeelekea wapi, tafadhali ukipata huu ujumbe tafadhali naomba unijibu ni wapi uliko.
你好，我是杉菜，请留言。
Na message inayojibu pale, message ya sauti inasema mimi Shankai, acha ujumbe wa sauti. Sasa jamaa kila mara alikuwa anamtia moyo, Shankai usijali, mimi nakuja.
这么晚了，打电话给清河或小优，好像都不太好。
Sasa bado anajiuliza, anasema muda umekwenda kweli kweli, na ukiangalia jinsi mambo jinsi yanavyokwenda, inaonekana mimi sina pa kwenda usiku wa leo.
真的要还没电了。
您有10通留言。
杉菜，你现在在哪？听到留言赶快跟我联络。
重听请按1，听下一通留言请按2。
杉菜，我是道明寺，你这个笨女人，你在搞什么啊？
Baadaye kabisa binti ameanza sasa kusikiliza zile message za sauti ambazo zimetumwa na kijana Dao Mingshi. Jamaa amwambia subiri, kuwa na subra, subiri, mimi nakutafuta, sijui uliko, lakini naendesha mji mzima kama kichaa vile nikikutafuta, sijui utakuwa wapi. Tafadhali Shankai, hebu tafadhali nakuomba unisubiri, tafadhali nakuomba unisubiri.
给我一通电话，道明寺，我已经快被你弄疯了，
Yaani nachanganyikiwa kabisa, unanichanganya kichwa changu.
快打电话给我。
Naomba tafadhali ukipata huu ujumbe unijibu message haraka.
三，
Kijana alikuwa anaonekana na wasiwasi sana, lakini baadaye akaja akakutana naye. Alimpata binti akiwa amekaa mahali ambapo hajui ni wapi aende. Hata ukimwangalia binti machozi alikuwa yanamlenga, maana yake hakutegemea ya kwamba huyu kijana katika kipindi kama hiki atakuja kumsaidia. Unaweza kuona kabisa na yeye jinsi ambavyo anajua kujipambania mwenyewe, hakuona eti kwa sababu kuna kijana anampenda, anatoka kwenye familia fulani zinazojiweza, basi atumie hiyo advantage kuanza kupiga simu haraka haraka, oh, nimefukuzwa, sijui niende wapi nitumie hela. Hakutaka mambo kama hayo. Binti amekomaa kimya kimya mpaka mwisho. Ni jamaa ndo amekuja kumtafuta mpaka akampata. Hata message tu alikuwa hamjibu. Ndio mchizi sasa akaanza kusema, hatimaye nimeweza kukutana na wewe. Wewe umejuaje hapa niliko?
上一次我在这里动手打了你，我后悔到现在。
Jamaa akamwambia, mara ya mwisho mimi na wewe tulikuja hapa na anajutia sana jinsi nilivyokupiga kofi siku ile. Ni kitu ambacho sikutarajia kukifanya.
不要说话，你知
Binti akakumbuka hiyo siku.
而且我根本他条件这么好，
Usiseme kitu kingine chochote. Yule binti inaonekana ndo chaguo lako. Siku ile basi, baada ya kusema hivyo, jamaa alimpiga. Binti alikumbuka ile siku. Basi kutokana na iko ambacho kimetokea, mtazamaji unaweza kuona akamwambia
你总是找各种理由，想从我身边逃开，
unajua maisha jinsi yalivyo, wewe utapitia tu majaribu mengi, utapitia magumu ya hapa na pale, lakini ninachokuomba usikate tamaa, endelea kupiga moyo konde.
知道该哪里？让我们一起去面对问题。
Naomba jikaze tu, yote haya yatapita.
你交给我，
Jamaa akawa anampa moyo pale.
交给我就好。
都没死。
Basi binti alilia sana. Hatimaye jamaa alivyo na moyo wa ajabu akampeleka binti mpaka nyumbani kwao. Sasa nataka mimi na wewe tuende tukaongee na mama hivi hivi kabisa, face to face. Mama yangu yuko wapi? Mama yako ameshaondoka, amerudi London leo asubuhi.
最近因为公务繁重，待会
Na amesema kwamba hatorudi tena, yani atachukua muda mrefu sana kurudi. Safi sana.
把行李拿开。
Wewe chukua mabegi nenda kaeke katika chumba cha wageni. Tafadhali usifanye hivyo Dao Mingshi. Mimi siwezi kuishi hapa. Hebu acha ujinga wewe, nimesema haya mabegi yapelekwe chumbani. Dao Mingshi usifanye hivyo. Kelele hizo ni za nini?
这个家
Maadili yenu yako wapi? Sasa huyu ni bibi. Ina maana hapa ndani hakuna utaratibu.
Bibi naye yuko mjengoni.
居然还活着。
Haya, huyu bibi mzee hivi namna hii yuko hai mpaka leo. Kwanza wakampa huyo bibi heshima, anaitwa Yusao.
于嫂，为什么你回来了？不管你为什么回来，珊珊是我的朋友，她又住在我们家。
原来你就是杉菜，少爷。夫人又去伦敦了，临走之前要我一定要回来整顿道。
Mama yako kabla hajaondoka aliniomba nije hapa.
他不在的时候，
Nadhani unaelewa kwamba lazima awepo mtu mmoja ambaye ataweza kuangalia kila kitu kinachoendelea hapa.
这个老婆婆年纪一大把，可是气势好强，感觉好有魄力。
少爷如果一定坚持要留杉菜小姐的话，那么我也不为难你。杉菜小姐，你就留在道明家帮佣吧。帮佣。
Basi mtazamaji, ndio tumeikamilisha episodi hiyo namna hiyo. Basi tukutane katika episodi inayofuata. Bila shaka mtazamaji, utakuwa umeburudika kweli kweli. Asante kwa muda wako. Tumeweza kuburudika namna hiyo mtazamaji. Bila shaka basi mambo yanakwenda uzuri kweli kweli. Haya, wakati wote basi popote pale ulipo, usisahau kusubscribe katika channel yetu hapa. Bonyeza subscribe, hakikisha umebofya na kengele pia. Lakini vile vile mtazamaji, hakikisha kwa namna yoyote ile, vyovyote vile itakavyokuwa unajiunga kuwa member. Nenda kwenye profile ya channel hii, bonyeza pale palipoandikwa join, na basi utaweza kuletewa option ya vifurushi kadhaa. Wewe angalia ambacho unamudu kulipia, jiunge uwe member katika channel yetu hii. Mambo yatakuwa mazuri sana kwa jinsi hiyo. Lakini basi nikukumbushe mtazamaji ya kwamba tuna ukurasa mpya wa YouTube ambao basi mtazamaji tumeuanzisha katika kipindi cha Januari mwaka huu, na ninatumai kwamba wewe mtazamaji wetu, shabiki yetu, ni vyema tukikuunganisha pia huko ili uwe mwanafamilia. Naomba basi fanya hima vyovyote vile itakavyokuwa mtazamaji, hebu nenda katika ukurasa wetu wa YouTube ambao unaitwa Mr. Lukindo. Ukifika hapo utapata option ya ukurasa wetu ambao basi kama hauja subscribe utaona pale unaambiwa usubscribe. Subscribe pale ili tuweze kuwa pamoja. Lakini vile vile kama unashindwa kuandika Mr. Lukindo kwa kuhofia utakosea spelling, hebu nikuombe mtazamaji, tumia linki ambayo nimeiweka katika sehemu ya comment hapo chini. Alafu ukibofya tu hiyo linki itakufungulia ukurasa wetu wa YouTube, channel yetu mpya kabisa. Naomba subscribe katika channel yetu hiyo ili mambo yapate kwenda safi kabisa. Asante kwa muda wako, tukutane katika episode ya 32 tuweze kuona mambo yatakwenda namna gani mjengoni. Sasa tunaona bibi sasa ndio ameachiwa pale. Nini kitaendelea? Haya, tukutane kwenye episode ya 32.